Kesho asubuhi na mapema naondoka.
Unaondoka? Mbona ghafla sana? Na vipi kuhusu ndugu yako?
Naenda kumtafuta. Inaisha wiki sasa hivi. Na uliniambia utanisaidia. Ila bado sijaona msaada wako. Sasa nafanya nini hapa? Bora niondoke.
Ila nishaanza kufanya mipango.
Mipango na yule jamaa wa jana?
Unamaanisha nini?
Yule jamaa wa jana ndio yule mshikaji ambaye nilikwambia akanitokea. Akaniambia habari za ndugu yangu. Sasa vipi kama mkiwa wamoja mnashirikiana?
Una uhakika na unachokiongea?
Unanizuga? Wakati unajua kila kitu. Kwa unanifanya mimi chizi ama?
Aza. Aza. Huu vipi? Kaurugwa na nini?
Lazo. Jamani, unapotea kwani bado upo hapa hapa tu?
Mimi bado nipo tu hapa hapa.
Muongo, mbona siku nyingi sijakuona?
Kuniona? Wakati wazazi wako wanakataa usiwe karibu na mimi.
Lakini Lazo, mbona mambo mengine yanazungumzika tu?
Sio rahisi kihivyo, kwa sababu sasa hivi sihitaji mahusiano ya aina yoyote. Nadhani umenielewa.
Lazo. Lazo.
Hamza, leo ni siku ambayo tunataka kupima uwezo wako ili tuone vipi unatufaa au tunapoteza muda. Okay, mnaweza mkaanza. Safi sana. Inatosha. Vizuri sana, umejitahidi.
Mimi naondoka kama nilivyokuambia jana.
Ina maana mpango wako ule wa kuondoka?
Ndiyo. Sasa nibaki hapa nifanye nini? Bora niondoke. Maana nikiendelea kukaa hapa hata mimi mwenyewe nitapotea pia.
Unavyonifikiria hivyo sivyo. Mimi sio mtu mbaya. Hata mimi pia ndugu yangu alipotea hivyo hivyo.
Nitakuamini vipi? Yaani unaendelea kunidanganya. Eti ndugu yangu kapotea. Kwa nini hukuniambia tangia siku ile ya kwanza?
Mimi hapa nilikuwa naishi na ndugu yangu. Siku moja ilikuwa hivi. Hakika! We Hakika we! Njoo hapa.
Dada vipi? Una shida?
Mkaa umeisha na mimi sina hela kununua mkaa. Inabidi tukakate kuni.
Dada unazingua. Shuleni tumefanya kazi ngumu sana. Kwa hiyo niache nikapumzike. Nimechoka sana.
We usiniletee upumbavu wako. Na mpaka chukua upanga ndani tukakate kuni.
Dada, hakuna mtu leo kauka huku. Tunajisumbua tu.
We twende, kuna mti hapo kwa Biti Juma umekauka, mimi niliuona.
Shika upanga.
Wa nini?
Leo ukojoa.
Na ufanye haraka huko. Fanya haraka bwana, muda unaenda.
Nakuja.
Hakika. Hakika. Hakika kuna nini? Hakika. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Bwana, mimi sitaki yani uniambie hivyo. Yaani historia hiyo inahusiana nini na yule jamaa kuja hapa?
Bado sijamaliza. Baada ya kupotelewa na ndugu yangu, nilienda kwa mganga. Nilipokuwa njiani,
We mdada, najua unaenda kwa mganga kwa ajili ya ndugu yako. Sasa kuna haya mawili, uende kwa mganga umpoteze ndugu yako, au urudi nyumbani ndugu yako abaki salama. Chaguo ni lako.
Hivyo ndivyo alivyoniambia. Na ndio maana nikawa muoga sana kukwambia. Japokuwa matatizo yetu yanafanana.
Pole sana dada yangu. Mwanzo nilikufikiria vibaya sana. Kwa sababu yani kwa akili ya haraka haraka, hata kama ungekuwa wewe ungekuwa muoga sana. Sasa yule jamaa lengo yake ni nini?
Hata mimi sijui lengo lake ni nini. Japokuwa aliniambia ndugu yangu atarudi.
Lakini naona hadi leo sielewi tu.
Sasa hapa inatakiwa tupambane kwa ajili ya ndugu zetu. Ila tukikaa hivi tutawakosa kabisa. Kwa sababu mimi aliniambia ndugu yako atarudi akimaliza kazi zake. Na wewe alikwambia hivyo, ndugu yako atarudi akimaliza kazi zake. Hii ina maana gani? Tusiwe waoga. Inabidi tuwapambanie ndugu zetu. Tuhakikishe wanarudi.
Sawa, nimekuelewa. Basi weka mabegi ndani.
Okay.
Nimeitikia wito wako mkuu.
Kuna sadaka imejileta yenyewe, kwa hiyo inapaswa iletwe hapa. Utamwambia na mwenzio. Watu wenyewe ni hawa hapa.
Sawa, nimewaona.
Okay, unaweza kaenda.
Ah, ndo tunabeba mimi tu, hata unisaidie wala nini?
Hebu twende bwana. Ah.
Ah.
Samiri. Samiri.
Mjomba.
Haza. Vipi imefika salama?
Mjomba Hamza.
Hamza? Hamza kafanyaje?
Hamza kapotea mjomba.
Kapotea? Kapotea vipi yani?
Wakati tunakuja huku tukiwa njiani, kapotea tu ghafla.
Wewe hapa uko wapi kwani?
Niko kijiji kimoja kinaitwa Likuna.
Ah, basi sawa, kesho mapema sana asubuhi nitakuwa nishafika hapo mjomba.
Sawa mjomba.
Haya, usijali.